Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wala haula wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabi ala mawala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tena nimejaliwa kutembelea kijiji kinachoitwa Zanka ambacho kinapatikanika wilaya ya Bahi, tarafa ya Mdemu, mkoa wa Dodoma. Nimekutana na mwanamama huyu ambaye anaitwa jina Olipa, lakini walillahi alhamdu, ni mama ambaye mjane, yani mjane asiyokuwa na mume, na mume amefariki.
Ndiyo.
Mume wake alifariki na akamwachia familia. Mama huyu toka mumewe afariki mpaka leo ni mwaka
Kuanzia 2012.
2012 mumewe ndo kafariki, na mpaka sasa akamwachia watoto watano, wa kiume akiwepo mmoja na wa kike wanne. Walillahi alhamdu, mama huyu anaishi katika mazingira magumu kama mnavyoyaona na kama mnavyoona yeye mwenyewe. Hana kazi, hana bazi. Kwa hivyo nyumba yake ndo hivyo kama alivyoeleza kwamba aliingia akapondwa na tofari moja kichwani, lingine mgongoni. Kama mnavyomwona ni mama anayejishughulisha, hana kazi wala biashara ndogo ndogo zozote za kumuingizia kipato, zaidi ya kuwa kama kipindi hiki cha mvua akalime miraba. Tunaelewa kilimo cha mkono kilivyokuwa na tabu na adha namna gani. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amemsaidia mama huyu kufika kwetu. Tulishakuwa naye katika futari ya mwaka jana ya Ramadhani, kutokana na msaada ambao miongoni mwa msaada tulipatiwa na Mheshimiwa Rais alivyowajali na kuwathamini yatima kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka jana kwa kuwasaidia vyakula vituo vyote vya yatima. Lakini huyu mama watoto wake yuko naye anawalea yeye, walijumuika nasi pamoja, lakini ofisi yangu mimi inawathamini yatima ambao wanaishi kwenye majumba na wajane wanaoishi kwenye majumba yao wenyewe, lakini pia yatima wanaoishi kwenye vitengo. Kwa hiyo tumekuwa na program kipindi hiki cha likizo za shule kwa ajili ya kufunga shule na kufungua, tumekuwa tuna program za kuwalipia wanafunzi, almuhimu awe mwanafunzi wa kindergarten, daycare, au mwanafunzi wa nursery school, au mwanafunzi wa primary school, au mwanafunzi wa secondary school, au mwanafunzi wa chuo. Na alhamdulillah walillahi alhamdu, tumeweza kuwalipia ada wanafunzi mbalimbali wa vyuo kama mtakavyoona hivyo baadaye wakifanya mahojiano na waandishi wetu, lakini pia vile vile vyuo wanavyosoma wenyewe mtavishuhudia, lakini pia vile vile hata mashule na baadhi ya walimu waliokuja kwetu kuhakikisha kwamba bwana huyu kijana na kipaji lakini maskini, lakini hawezi kujimudu kimaisha kwa ajili hana chochote cha kuhakikisha ndoto zake za elimu zinatimia. Basi sisi tunawaomba wadau mbalimbali wanaotusikia na watakaothamini na kujali jambo hili na ambao watakuwa Mwenyezi Mungu amewawezesha amewakunjulia, tuhakikishe tunawathamini watu kama hawa, tunawajali, kwani na wao walikuwa na maisha yao, lakini Mwenyezi Mungu hatujui leo au sasa hivi wewe maisha yako yakabadilika vipi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wa amma yatima fala takhar, ama yatima usimteze nguvu, usimfanyishe makazi magumugumu, usimnyanyapae. Wa amma saila fala tanhar, na ama hata yule anayetaka msaada usimkemee kwa kutaka kwake msaada au mwenye mambo kama hayo. Kwa hiyo tunakuombeni ndugu zetu mliopo sekta mbalimbali, sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, embu muliangalie hili jambo ambalo insha Allah tunakuelezeni, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuanzisha uzinduzi wa jambo hili. Mimi mwenyewe nikiwepo rasmi nimetembelea kijiji hiki cha Zanka, lakini inshallah mtashuhudia matukio mengine yote ambayo ofisi ya Shekhe wa mkoa imeweza kuwezesha sehemu hizo za yatima, wajane na wanafunzi wanaoishi katika mazingira magumu. Na pia vile vile mbeleni hapo mtatajiwa akaunti zetu namba, ambapo Tutakuelezeni akaunti namba ya yatima na wajane, na kila ambaye atakuwa na nafasi wala fursa basi atafanya chochote kwa ajili ya kuwajali wajane kama hawa walioondokewa na wenza wao, ambapo pengine walikuwa ni tegemezi, lakini pia vile vile kuwajali mayatima ambao wameondokewa na baba zao ambao ndio walikuwa wanawajali. Na insha Allah kwa ahadi tuliyomwekea, bibi ameomba apatiwe, mama ameomba apatiwe nyumba. Nyumba anayoishi tunaiona hali yake jinsi ilivyo, hususan kipindi cha mvua, kwa kweli anapata tabu sana. Na kama alivyoshuhudisha kwamba mwenyewe kusema kwamba ilifika mahala akapondwa na tofali mbili, moja kichwani, moja mgongoni. Kwa hiyo tukamfanyia kwa haraka haraka kumpatia sehemu ya kujistiri kama hii ya muda tu temporary, ambapo atakaa, lakini inshallah baadaye tumemwahidi Mwenyezi Mungu akipenda tutamwekea nyumba ya vyumba vitatu kidogo ya kisasa ambayo ataweza kujistiri yeye na familia yake. Kwa hiyo nyumba ya muda tuliomfanyia ni kama hii mnayoiona, na yeye mwenyewe alishaizungumza tayari, ambapo Mwenyezi Mungu amejalia tumemletea chakula, sukari, tumemletea unga wa chakula, unga wa ugali kama kilo 25, tumemletea mchele, tumemletea sabuni ya kufulia mfuko mzima, tumemletea vyote yale mahitaji yake anayo ya hitaji kwa ajili ya yeye na familia yake inshallah. Kwa hiyo na wengine nao walengwe walione hili kwamba ni jambo ambalo ni kubwa, ni jambo ambalo Mungu ametutaka, ni jambo ambalo pia manabii wamelifanya. Kwa hivyo tunapo relax katika maisha yetu, tujue kuna watu wengine kama hawa pia nao vile vile wako nyuma yetu na wanatuhitajia. Lakini pia vile vile kwa viongozi tunakuwa ni watawala, basi tujue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kullukum ra'in, nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ulu an ra'iya, na nyote mtaulizwa kutokana na mlivyokuwa mkichunga wale raia zenu, yani watu waliokuwa nyuma yenu, na watazamaje, na waleaje, na wasaidiaje, changamoto zao mnazitatua vipi? Kwa hivyo tutaendelea insha Allah kama tulivyosema, kuhakikisha tunakwenda kaya hadi kaya, lakini pia vile vile tuna program ambayo ipo ya wajane kwamba kuwasomesha SIDO. Tutasomesha pale chuo cha SIDO, kuna ufundi mbalimbali, kuna watakaosomea namna ya kilimo cha mboga mboga, tutawalipia ada, na wengine tumeshaanza, lakini pia watakaoweza kusomea namna ya uandaaji zile nguo zinazoitwa batiki, lakini namna ya ufugaji na mengineyo mengi, ambapo tumeyatayarisha kwa ajili ya hao wajane wasikae wakawa tegemezi tu, bali wawe na fani zao na kazi zao ambazo zitaweza kuwaingizia kipato cha kwao wao na familia zao.
Mimi namshukuru Shehe wa Mkoa, changamoto aliyenifanyia, yani ananileteaga chakula, ananisaidia mwanafunzi madaftari, viatu na kila kitu. Kwa hiyo namshukuru sana anavyonijali na mimi pia namjali. Yani nilikuwa napata shida sana, mpaka uende ukalime miraba ndo uende ukanunue nani hapo nani shamba linakusubiri, na masuala ya njaa ndo hivyo, mpaka ukalime ndo upate hela ukanunue. Saa zingine nilikuwa nakata kuni nauza, tunapata hela. Maisha yangu yalikuwepo ya shida sana, ila sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia msaidizi huyu Shehe wa Mkoa, ndo amenisaidia sana mpaka ananiinua. Namshukuru sana kwa uwezo wa Mungu, azidi kumzaidisha aweze kupata vingine zaidi ya hapo. Pia nashukuru sana kwa kuja kunijengea nyumba, makazi mengine. Ni azidi kutusimamia kwa sababu nimeanza mida mirefu mpaka nyumba hii inaanguka. Yaani baba, mimi nikwambie hapa, sijakwambia hapo, nilikuwa naingia hapo, tofali ilinipiga hapa na hapa.
Do.
Juzi juzi tu nilikuwa naingia hapo. Sasa limlango likawa bovu, tukaenda na limlango. Ila vitu vingine kama mimi na magonjwa, yani nitamlilia tu kadiri ya uwezo wangu au kadiri ya uwezo wake. Na yeye kama amedhamini kunisaidia atanisaidia. Huyo anayesaidiwa anaitwa Josephina Wilfred Shuma. Na mwanangu wa mwisho katika watoto hawa watano.
Hii hapa shati ya shule.
Sawa, shati ya shule. Haya, hii hapa hijabu ya kuvaa kichwani, umeiona? Ya kuvaa kama ulivyovaa ushungi huo, utavaa hii hijabu kwenda shule, sawa? Haya ni daftari ya msomi mapya kabisa, sawa mamangu eh? Haya, hiki ni kipimo cha sketi yako ya awali. Hii mpya ikichafuka siku unavaa hii unabadilisha hii, sawa eh? Aha. Na hili hapa ni sweta, sweta la shule. Hili ni sweta. Sasa natolea wapi sijui hapa. Hili ni sweta la shule. Shuleni kwenu si mnavaa kama hivi eh? Haya basi, jipya kabisa, umeliona eh? Na nguo zote mpya, sketi mpya, shati jipya, hijabu mpya, mpaka madaftari mapya. Kwa vyote hivi vya kwako mamangu, sawa.
Sawa, shukuru sana, yaani nashukuru sana jamani.
Kwa hiyo deni la binti limeisha, atakwenda shule vizuri na atapata masomo yake vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia baadaye atakuwa naye na kazi yake.
Ila tu kitu kimoja. Ila viatu ndo nimesahau.
Via vitakuja. Kwa hiyo nakuhusia usome, sawa? Mahitaji yoyote na nini, mama ana simu utamwambia, atanipigia, tutakutafutia, sawa? Changamoto ya aina yoyote tutakutimizia, sawa? Hivi vifaa umetoka wahisani mbalimbali, wamewezesha pia ofisi yangu na nafanya nao kazi kwa karibu, kwa hiyo tumekupatia. Usome, usifanye shughuli zingine, sawa? Hakikisha kwanza ndoto zako ziwe elimu. Mambo mengine achina. Wewe umepanga katika kusoma, unataka kuwa nani? Ndoto yako unataka kuwa daktari, unataka kuwa afisa kilimo, unataka kuwa afisa biashara, unataka kuwa engineer, unataka kuwa mbunge, unataka kuwa mwalimu. Unataka kuwa mwalimu. Hongera sana. Sasa ualimu utatimia ukifanya juhudi, sawa eh? Kwa nini umechagua kuwa mwalimu? Unaipenda tu mwenyewe kutoka moyoni eh? Inshallah Mwenyezi Mungu akuwezeshe, utakuwa mwalimu. Mama, msimamie binti vizuri na umfuatilie vizuri kwenye masomo yake.
Sawa, ndio,
Sasa hivi umma umeharibika, asifuatane na mikumbo isiyofaa wala makundi yasiyofaa, afuatane na watoto wenye tabia njema ili na yeye awe mwema, na kesho na kesho kutwa atakuja kutufaa, atatusomeshea vijana wetu, wajukuu zetu, na pengine yeye kesho ndo akatusaidia sisi.
ndio, ndio, sawa, ndio, ndio.
Sawa. Kwa hiyo soma uje umsaidie mama yako, sawa sawa eh? Asante sana.
Namshukuru Shehe wa Mkoa kwa kuniletea vifaa vya shule. Vitanisaidia katika elimu yangu na masomo yangu. Maana nilikuwa nikipata shida sana. Wazazi wangu walikuwa hawana uwezo. Vifaa vya shule alikuwa anavipata kwa tabu sana. Alikuwa anatakiwa afanye kazi ndio anunuliwe vifaa vya shule.
Kwa hiyo nikushukuruni mpaka hapa niseme wama tunfiku min khairin tajiduhu inda Allah, kile chochote mnachokitoa kinachotokana na kheri au cha kheri chenyewe, wallahi mtakuwa mumewekeza kwa Mwenyezi Mungu, wala hamkupoteza. Siku ambayo tutagura tutaondoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi jamani, tuwekezeni akhera, kwa sababu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya mazra'atun lil akhirah, dunia watu wanafanya amali, dunia ndiyo shamba. Leo watu wanapanda, lakini mavuno mtu anakwenda kuvuna huko akhera. Tuwekezeni jamani akhera yetu, akhera ni karibu zaidi. Hujuwezi kujua leo au sasa hivi au muda gani wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitoa roho yako na utakutana sasa na mambo mengine kabisa. Ikiwa hukuwekeza akhera yako vizuri, basi wewe usimlaumu yoyote, bali ilaumu nafsi yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.